Makamu wa Rais wa klabu ya Yanga Arafat Alhaj, kiongozi, hongera sana.
Safi, umefika Pemba?
Nimefika Pemba bana.
Unaionaje Pemba?
Pemba nzuri, ni mara ya pili mimi nakuja hii.
Umeiona kijani ya Pemba? Pemba ilivyo natural. Karibu Pemba.
Na nimefurahi sana, asante sana. Hongera.
Kufika hapa kwetu Pemba. Asante sana.
Asante, hongera, umetinga fainali.
Asante sana, tunashukuru na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuingia fainali. Tulikuja Pemba tukiwa tumedhamiria kuwapa wananchi wa Pemba burudani, lakini kuhakikisha kombe hili tunalichukua, na hatua ya kufika fainali ni hatua moja kutimiza malengo yetu. Tunatambua kwamba hautakuwa mchezo rahisi dhidi ya JKU. Ni timu nzuri, ni timu ambayo imejipanga katika mashindano haya, lakini sisi ni Young Africans.
Naona kulikuwa kuna ugumu kwa namna hivi, zimamoto walikaza kweli kweli, walikuwa wanataka kuzima moto. Naona viongozi nikawa naangalia pale juu, nikawa naona shughuli itakuwa ni pevu leo.
Ni kweli haukuwa mchezo rahisi, na ndio maana halisi ya mchezo wa nusu fainali. Ni timu zote ni bora, ni timu ambazo zinafundishwa vizuri, ni timu ambazo zimejipanga katika mashindano haya. Kwa hiyo hata ukiangalia Zimamoto, safari yao kufika hapa hatua nusu fainali haikuwa rahisi, wamewatoa timu nyingine ya ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo, na sisi tulijipanga, hatukuwachukulia kwamba ni timu ambayo ina utofauti, tulichukulia kama timu nyingine yoyote.
Malengo yenu sasa kwa upande wa viongozi ni yepi kwenye mashindano haya?
Na sisi kila kombe tunalitaka tulibebe, sio tu haya, lakini kila ambapo kuna kombe tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa kujitoa na kuhakikisha tunabeba kombe. Itokee tu bahati mbaya, lakini malengo ni kuchukua vikombe.
Kabla ya mchezo huu, labda kiongozi ulipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, na kama ulipata nafasi uliwaambia kitu gani?
Wachezaji wetu tuliwaambia kwamba mashindano haya ni makubwa. Wengi wa generation ya timu yetu inayocheza sasa hivi hawayakumbuki mashindano haya uasili wake. Sasa kushiriki katika mashindano haya ni heshima kubwa, lakini kuchukua kombe la mashindano haya ni heshima kubwa zaidi, kwa sababu ni mashindano ambayo yanahudumisha muungano wetu, muungano ambao waasisi wetu wa jamhuri hii, Mwalimu Nyerere na mzee wetu Karume, walikuwa na maono makubwa sana ya nchi yetu. Kwa kwetu sisi kama Yanga, pamoja na kwamba wao ndio waasisi, lakini ni wanachama wakubwa wa klabu yetu, ni heshima kubwa sana kulichukua kombe hili.
Bila shaka mmefurahi sana sana.
Wananchi wa Pemba pia wamefurahi sana sana sana.
Unapata picha gani ya fainali kwa namna ambavyo unaona JKU wanakaza nao?
Sijui kama Watanzania wengi wanajua, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwanja wa Jamhuri ndio uwanja wa pili kwa ukubwa. Ni uwanja ambao unaweza kuchukua watazamaji waliokaa zaidi ya 40,000.
Unazungumza Jamhuri hapa au Gombani hapa?
Huu wa Gombani, nasema ndani ya Jamhuri ya Mipaka ya Tanzania, huu uwanja wa Gombani ndio uwanja mkubwa namba 2. Kwa hiyo naiona picha ya kwamba siku hiyo uwanja huu utafurika, uwanja utajaa, Watanzania wa bara na visiwani wataitika kuja kushuhudia mtanange huo siku ya tarehe 1 ya Mei.
Kila la heri na asante sana.
Asante sana nawe.